Zenu. Leo nakwenda kuwaletea kuhusu Canada, ni jinsi wasichana wa kazi wanavyolipwa nchini Canada. Kwa hiyo fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Video hii anza mwanzo, sikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri. Kwanza kabla ya kusikiliza hii video, subscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Leo nakwenda kuelezea nchini Canada. Kuna watu wengi wanatamani kwenda kwenye hii nchi. Na ukumbuke nilishaelezea jinsi ya kuapply kazi nchini Canada. Kuna kazi aina nyingi, lakini kazi za wasichana wa kazi wanachukua umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 26. Na hawa una apply online, kuna jinsi ya kuapply pale, nishaelezea video zangu. Kwa hiyo ukafuatilia video zangu utaona jinsi pale ya kuapply kazi za ndani, binti kuanzia miaka 18 mpaka miaka 26. Kwa hiyo nakwenda kuelezea kiwango cha mshahara wanacholipwa nchini Canada wasichana wa kazi. Nchini Canada wasichana wa kazi wanalipwa shilingi milioni 5 mpaka 6 kwa mwezi, ambao kwa mwaka anatakiwa alipwe milioni 67 au milioni 65. Hichi ndio kiwango cha mshahara cha msichana wa kazi anachotakiwa kulipwa nchini Canada. Yaani anatakiwa alipwe milioni 5 mpaka 6 kwa mwezi. Na hichi ndio kiwango cha mshahara. Kwa hiyo kama we ni binti una miaka 18 mpaka miaka 26, changamkia hii fursa ya kuapply kazi nchini Canada ili uweze kufika huko. Na una apply online, zipo kazi online pale, unaangalia familia, kuna wingi wa familia na kiwango cha mshahara. Ila kiwango chake hakichezi hapo, milioni 5-6 kwa mwezi. Kwa hiyo pale unaweza ukaangalia kiwango cha mshahara, ukaangalia familia, huwa wanapiga na picha pale. Ukiapply pale huwa kuna namna ya kujaza fomu, kuna jinsi ya kujaza fomu. Kwa hiyo kuna familia pale unaangalia na kiwango chake cha mshahara. Asanteni kwa kunisikiza, najua umeelewa. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele. Kwa video inayofuata nitaenda kuelezea jinsi ya kuapply. Asante.